Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima tucheke, lazima tufurahi. Unaweza kukuta umetoka nyumbani hujacheka, umekuja kuchekea kanisani. Hiyo ndio ni utukufu apewe Yesu. Mimi sijui hata mimi Yesu ananipaga wapi hizo, mimi sijui.
Amen. Amen.
Sio hata amekuwa nimeandaa hicho kitu sijui. Yaani kimekuja sijaelewa Yesu alivyokileta kileta anajua yeye. Ukiniuliza baadaye nirudie. Sijui. Sijui kabisa. Unaweza mtumishi, hebu rudia hapa ilikuwaje sijui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuficha miili yenu iliyo katika nchi. Tunaifichaje miili yetu iliyo katika nchi? Kwanza kuficha miili ni kufanyaje? Huu ni mwili wangu, nao ni mwili wako, ndio maana inaitwa miili, si ndio? Maana ushasikia miili ni mwili zaidi ya mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuficha nini? Tunaficha miili yetu kwamba isiangukie kwenye mashina ya uovu. Inawezekana mdomo wako ndio mbaya unakuangusha kwenye uovu. Wanasema huyu ni mlokole, lakini angalia maneno yake yanatoka kwenye kinywa, mbona hayafanani? Umeona? Kwa kinywa chako kinavyosema vibaya umeanguka. Tayari ni kiungo cha kwenye mwili kimekuangusha. Inawezekana mawazo yako ni mabaya, kaa na watu wa mataifa wanasema, huyu mbona ni mlokole, hebu angalia mawazo yake hayafanani, huyu anaigiza. Kwa mawazo yako yanakuchafua kwenye uokovu wako. Haleluya.
Amen.
Inawezekana mwenendo wako pia unavyotembea. Kama umeokoka unapiga kisistadu, eh? Umetoboa masikio paka huku, sijui unataka bado uchobakia kutoboa hapo ufungwe kama ng'ombe. Maana ng'ombe mkorofi wanamtoboaga hapa kwenye pua hivi. Alafu anafunga kamba wanamvuta. Yaani akifanywa hivyo hata kama ni korofi namna gani halina ujanja. Utaliburuza hapa mpaka unapota. Lakini ukimfunga hapa anatupa miguu, lazima umwache sema hii bila fimbo haiendi na ufikishi kwa wakati unaofaa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka tuingie kwenye kitabu tuangalie hiyo sehemu, kwa nini Mungu anasema hivyo. Tutajifunza Wakolosai 3 mstari wa 5. Unasema hivi: basi vificheni viungo vyenu vilivyo katika nchi. Tunda la kwanza la dunia, uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya, kutamani, ndio ibada nini ya sanamu. Unaona? Kwa huu uchafu unatoka kwenye nini? Viungo vyako vya mwili. Ukiwa mtu uliokoka lazima ujichunge na uchafu usije kwenye mwili, maana utaliabisha taifa la Mungu. Utaibisha ufalme wa Mungu. Inatakiwa wewe uwe kielezo kwa wale wengine wa kusoma, waseme pale bwana ndio kanisa lile. Pale ukienda nguo mpaka kwenye viatu. Wanaume ni suit. Hallelujah. Wako smart for sure.
Amen.
Sio watu wanatembea wanasema Mungu wangu dunia imekwisha. He? Wanaenda kanisani baba, suruali ziko huku. Wanaume hao wanatembea ni kila saa ni hivi tu, utafikiri wamebana na haja kubwa ni kupandisha. Sasa wewe una shida gani? He? Si ushone size yako ya suruali. Magereza na wanashushaga nguo huku, maana wananyimwa chakula, hali chakula kinachofaa kwa wakati. Magereza ya Afrika. Sawa? Wazungu kule nao walikuwa wanaona ni style kuweka hapa chini, naona sasa yeye ili waoneshe wao ni kiburi na dharau, wanashusha nguo wale wazungu weusi kule Marekani. Lakini sisi wabongo kutokana na hatuli msosi, nguo zinashuka zenye tunazibania na vimkanda, tunajifanya chini style yetu. Kumbe ni ulimbukeni huo. Ulimbukeni wa mwisho ambao una hata faida. Bora ushushe huko alafu unaingiza na hela. Sio unatembea tu ni Kiswahili tu. Shikama ameshuki. Maana Yesu asifiwe. Nini sasa kila saa hiyo? Naye mwenzako Sister Du kimini kiko hapa kila saa kiona wanaume ni hivi tu. Sasa hiyo nini unapata ugali? Fanya vitu ambavyo vinakuwezesha kupata ugali ndio unaweza kumtumikia Mungu kwa uhuru. So unaiga vitu ambavyo ni upuuzi.
Amen.
Biblia yenyewe inasema wale watafutao upuuzi hawana ufahamu. Ndio hao tunaoongelea. Watu baadaye watafute namna ya kuishi, namna ya kumtumikia Mungu, namna ya kupata ugali. Wewe unawaza kuvaa kisistadu, unaanza kuvaa kimlazameni, eh? Sister Du kapiga hapa, viatu viko juu namna hii, hai nini, hai roof. Kwa kitembea ni hivi tu. Koko koko koko. Sasa unaenda wapi? Utafika hata hapo dukani kweli? Vaa nguo heshima kama Esther, kama mazangu uko jistiri mwili mzima.
Amina.
Kama mtu anakupenda nakupenda tu bwana.
Amina.
Upendo sio mavazi.
Amen.
Upendo unaanzia ndani, sio nje.
Amen.
Ukiona mtu anakupenda nje ukatamani, hajapenda.
Maana upendo kiukweli hautamani. Upendo unaanzia ndani. Ndio maana Biblia inasema upendo una nguvu wa kustiri dhambi.
Eh.
Unaanzia ndani. Yaani kwa hiyo upendo ukianzia ndani una uwezo wa kuzuia ile dhambi. Unakuta mume wako ni kikwazo cha kuletea makwazo, kwa sababu ile neema ya Kristo yuko ndani inazuia. Unasema Mungu mrehemu, tunajua kuna siku atabadilika, kwa sababu upendo wa
Amina.
Amen.
kweli uko ndani.
Amen.
Lakini upendo ukiwa nje, na maana umetamani.
Eh.
Akija hapo umepigwa kofi pa! Baba na kwetu leo nafungasha, kwa sababu ukumpenda, ulimtamani.
Eh. Mm.
Hey, wanaopenda wanapigana huko ndani huko, Mike Tyson na Evander huko kila saa. Ko fimbo ni fimbo kweli. Mama anapigwa kofi na anarusha mtama. Umeona? Lakini baadaye, baba nisamee, unajua ile ni hasira, mke wangu nimekusamea, ni ulevi tu. Umeona?
Mm. Eh.
Wanasameana, wanatengeneza maisha yanaendelea.
Amen.
Wewe sasa utaweza hiyo? Kwa sababu ulitamani, uliiga maisha ambayo sio ya kwako.
Eh.
Ndio ile ukipigwa kofi pa, Yesu wangu, natazama na Maria. Yesu na Maria. Baba, toka umezaliwa kaka hujaipigwa. Toka nimezaliwa sijaipigwa na mwanaume. Ni kweli hayo au ni uongo tu ya kujitetea?
Uongo tu.
Nani asiyopigwa?
Anapigwa.
Hata mimi nimepigwa na wazazi wangu, leta ubishi, natandikwa vizuri, na nimetandikwa mpaka na miaka 15 sijui 12, nimeingizwa uvunguni.
Mm.
Hakuna cha kusema eti umekuwa nini? Ingizwa huko. Haleluya.
Amen.
Amen.
Upendo na stili.
Mm.
Bali kutamani haustiri kitu, kikiharibika kimeharibika.
Eh.
Yaani kikinuka kimenuka, kwa anakinukisha na yeye.
Kabisa.
Unasema kwa kuwa umejipiga basi, baba, mimi na wewe leo mwisho.
Na tena
Nachukua vitu vyangu. Kwa heri. Watoto wako na kuachia, utajua wewe.
anaita
Anaondoka mwenyewe mwenyewe ili akapate mwingine wa kumpenda. Umeona? Ukiona mtu anakutamani hakupendi, na ukiona mtu anagombana yeye anachukua time kuondoka, unajua ana mwingine huyo. Yuko mwingine anaziba pengo. Amekufanya kama ni daladala, anasema hapo wapi hapo? Kibaoni kibaoni, ukishuka anaingia mwingine wa kwenda wapi? Chekereni.
eh.
Kwa hiyo kuna watu wanaishi maisha hayo.
Eh, hapo.
Yuko na wewe na kuna mwingine anakaa Chekereni. Kwa hiyo ukishuka kibaoni, yule kibaoni anapanda mpaka Chekere.
Chekeleni.
Anasema boya yangu ameshuka hapo, hana issue huyo. Wenzetu bamsa.
Eh.
Ndio hivyo ilivyo. Kwa sababu anatamani.
Kabisa.
Muone? Unajua Biblia inasema sisi wateule ndio tuna ulindi, tuna nini? Tunatafutwa. Kwa hiyo tukikosa maarifa tumeangamia. Kwa hiyo inatupasa kuvilinda viungo vyetu visianguke katika tamaa ya dunia hii.
Eh.
Unaangalia uasherati unatoka, ameambia wewe harufu ya uasherati. Mimi ni mteule wa Bwana, pita hivi.
Amen.
Utagusa familia yangu wala utaisogelea familia yangu, maana mimi ni mtumishi wa Bwana aliye hai.
Amen.
Amen.
Na ile roho inatii neno la Mungu.
Amen.
Amina.
Lazima ipite hivi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima ipite
Hivi.
Lakini ukiona liroho na likemea litoki, unabidi unuse na pua zote mbili sasa. Baba, mbona kuna hatari kama hii kitu inatoka kwako? Vipi huko? Umeanza eh? Lazima uchunguze.
Eh.
Unanusa na pua zote, unaambia Mungu inafuatilia inapotokea. Maana haiwezekani. Unaifuatilia ukikuta kwa mzee, anambia mzee na kuhesabia siku.
Eh.
Kama unataka kubadilika na kudondosha mimi na kufukia ukiwa mbichi mbichi.
Eh.
Lazima umenyemenye kwa maneno magumu. Asema lakini kweli ameshuki siku hizi anavyoomba. Mke wangu ni kweli mimi ndo naletaga hizo harufu za uasherati, kweli naacha.
Eh.
Anatubu. Lakini
Amina.
Anatubu kweli.
akuona ni mlaini laini anasema wai.
Anatubu kweli.
Huyu nitamtisha, nitampiga kofi tu, nisema nakupiga kofi, nakupiga mama. Nabaki baba nisamee usinipige. Kwa unafuga dhambi kwa kuogopa kupigwa? No, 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 no. Dhambi ni dhambi.
Eh.
Dhambi inaua. Wasio wanasema usipobomoa, usipojenga ukuta utaziba? No, usipoziba ufa utajenga nini? Ukuta. Unatakiwa ule ufa uzibe, usije ukajenga baadaye ukuta.
Mm.
Kwani kupigwa kitu gani? Pigwa lakini umeitetea nini uzao wako?
Eh.
Kwa nini ungeanza kusema dhambi ya mtu mmoja? Mzee tengeneza hapa. Mama tengeneza, na ruhusa hii harufu hii ya uasherati inatoka kwako. Mzee, hii harufu ya uasherati inatoka kwako. Tengeneza. Kuna dhambi na kunyemelea, kama unafanya acha.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kaini alikuwa ndugu yake anaitwa Abel. Wangapi wanafahamu soma hiyo story? Iko kitabu cha Mwanzo.
Kaini akalima, maana alikuwa ni mkulima. Kalima, viazi vimeota vizuri, vimetoka, viko hivi. Jicho la wivu likaingia ndani ya macho yake. Sema sasa hivi, kwa nini mtolee Mungu vizuri namna hii? Kwani mimi sitaki kula? Kwanza Mungu mwenyewe anioni hata hivi, nasema naye tu kwa masikio, kwani na ananionelea wapi? Mimi simpelekee sehemu ya 10 mimi. Mimi? Yaani nibebe sehemu yangu ya 10 kabisa nikampelekee Mungu. Mungu mwenyewe hata anioni. Kwani atajua nini? Napotezea. Sinaenda kupeleka kazini, mchungaji ndo anaona. Mimi napelekea mchungaji wangu kile nilichokipa. Kwa hiyo kwa mawazo yake kama anamdanganya Mungu akijua Mungu hamuoni, kumbe katika kila mawazo Mungu anamwangalia.
Namwangalia.
Katika kila tendo Mungu anamwangalia. Haleluya.
Amen.
Kaini huyo asema, kwa kuwa Mungu hanioni mchungaji huyu, hapa namuibia. Baada ya kumpelekea gunia zima sehemu yangu ya 10 nampelekea debe mbili. Kwani iko nini? Wa, mchungaji, mazao yalikuwa mabaya bwana. Wewe potezea, chukua tu debe mbili nini, potezea. Mungu akamwambia Kaini, kuna dhambi na kuotea. Hakuelewa. Alichukua tu, sasa Mungu, kwani nimefanya nini? Mbona mimi uzinzi siko, kwenye kusema mbaya siko, kwenye uasherati siko, kwenye tamaa mbaya siko, kwenye kutamani sipo. Sasa kitu gani hicho kinachonyemelea? Mungu akupa tahadhari, nenda magotini. Mungu, ni wapi hapa napokosea? Ni wapi hapo naponyongelesha? Hebu nifungue masikio basi. Kama siko tayari, inua basi hata watumishi wako wawili anithibitishie cha kufanya ni nini. Mungu atakuona unayo nini? Akili na maarifa.
Akili. Amen.
Wengi tunakosea, lakini hatutaki tujifanye kama sisi tuko sahihi kwa Mungu vile. Ndio maana Mungu anaziba masikio ya ndani, hatusikiwi. Unaomba mpaka utasema dada ni mlokole, anaomba mpaka ardhi inatikisika, lakini inatikisika kwa wao, lakini kwako huoni kitu. Mbona? Habeli mdogo mtu sasa. Yaani huyo ndo alikuwa mjanja. Huyo ndo Yakobo mwingine huyo. Sawa. Kaangalia, kaenda kumtolea Mungu kile kilicho kizuri. Sadaka yake ya sehemu ya 10. Akaenda akamtoa kilichonona.
Amina.
Mungu akaikubali.
Amen.
Akasema, kae Abeli mdogo mtu, umeugusa moyo wangu. Ninakufungulia milango 7 ya baraka zako, pokea.
Amen.
Najipokeeni kwa jina la Yesu.
Amen.
Namna hiyo. Sasa kaka mtu. Sasa na ile dhambi sasa ilikuwa ndio hiyo. Ndio namfuatilia sasa. Mdogo mtu kaenda akatoa dhabihu ikawa iko vizuri. Kaka mtu kamweka anafanya hivi, chuki imeanza. Yaani huyu mimi leo naua. Yaani huyu mimi naua Mungu. Yaani mpaka anataja na Mungu bado anaua tena.
Kuua mwenzake.
Mungu wangu huyu mimi naua mdogo wangu. Mimi kama kaka mtu sadaka yangu imekataliwa kwa nini? Kwani huyu ametoa alichotoa mimi? Huyu naua huyu, mimi naua huyu. Roho ya mauti kamvaa kaka mtu kumtoa roho mdogo mtu. Hakujua kama ni damu moja tena. Sio roho ya mauti ikishaingia ndani ya mtu haiangalii tena wewe na damu moja. Inachoangalia ni kumwaga damu. Ndio maana watu wengi wamwaga damu za ndugu zao, kwa sababu roho ya mauti ilikuwa ndani mwao. Hakuna anaoona, hakuna nabii, hakuna cha kwenda makanisa ya kiroho, wamebaki na makanisa yao ya kiupagani. Wanadondosha mtu. Umeona? Kaini bado ile roho inamfuatilia. Kachukua ona, sasa mdogo wangu, safi sana. Kachukua panga aleka huko. Mdogo wangu twende kule kule maeneo ya kanisani kwa pale nyuma nyuma kidogo kunaitwa nani, ongea na wewe. Twende. Kweli kaka, najua kangu najipenda bwana. Hamna shida kaka, twende tu.
Kumbe ajua anaenda kumpiga.
Kachukua kisu. Najua kabisa. Mdogo wangu najua si unajikubali kaka yako bwana. Nakubali sana kaka, unajua unajipenda. Kampeleka huko. Ile jamaa anataka kugeuka kisu hiki, kakata kichwa. Kamuua ndugu yake. Ile dhambi ya unabii ikatimia kwa ujinga.
Wake.
Lakini laiti angejua aitakuwa apige magoti atengeneze na Mungu. Ambie Mungu, maana yako nini?
Amen.
Nimekosea wapi? Mungu sio mwanadamu. Ukishuka kwa unyenyekevu, naye Mungu anafungua milango ya kukuambia.
Amina.
Lakini kwa sababu hutaki kushuka kwa unyenyekevu, tunajiweka mahali pa juu, naye Mungu anafunga masikio. Anasema nimekuacha kwanza ule kiburi chako. Ukijitambua njoo nitasema na wewe.
Amina.
Mbona?
Watu wangu wanaangamia kwa kukosa.
Maarifa.
Ukijua umekosea tengeneza.
Amina.
Amen.
Usisubiri saa mbaya iingie ndo utengeneze, utakuwa umechelewa.
Amen.
Hey, Kaini alichelewa. Akawekewa alama hapa. Kaambia wewe, yaani nakuwekea alama, hauna makao utaokaaga. Hivi sasa hebu mlani mtoto wako, mwambie ni wewe kuanzia leo nimekufuta kwenye tumbo langu sijakuzaa. Huyu anaga makao tena huyo. Ndio Mungu alichokifanya. Kaambia wewe kuanzia leo utakuwa una makao. Utakuwa ni mshi tu unakuja hapa mkimbizi. Kule kule, yani hakuna makao te. Maana Mungu alimfuta kwenye tumbo lake la kuzaa makuhani. Hey, alimfuta akawa na kumbukumbu kwa Mungu. Anasema umemtoa mtumishi wangu kwa nini? Akamleta Seti badala yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi siko kwa naelezea habari ya dhambi. Inatakiwa viungo vyetu vifiche, tuenende vizuri, tuwe mfano kwa watu wa mataifa, ili watu wa mataifa watuige sisi. Ukifungua mawazo mazuri wanasema tunabarikiwa. Hivyo wale wa mama, hivyo wale wa baba, hivyo wale vijana wanasali wapi na sisi tuende?
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Maana sisi ni vielelezo, sisi ndio njia wale wengine kuja. Sasa sisi tukiwa na midomo ya kukata na panga na mleo, unamkata moja pa moja bila ongei tena.
Amen.
Sasa oh, mimi ile kanisa siendi. Yaani nimekutana na hao wadada na hao wakaka. Sifa mbaya uharibu tabia njema. Wacha usemwe vibaya, wewe tengeneza na Mungu. Ambie Mungu, naposema vibaya unanipa silaha ya kuomba, naenda magotini.
Amen.
Naambia Mungu asante kwa sababu leo umenipa adui wa kujisema vibaya, sasa namfanyia kazi kwa maombi.
Amen.
Inakuwa ni sehemu ya kujiimarisha.
Amen.
Adui anapokupiga anakuongezea misuli ya imani. Hiyo ni changamoto, lazima uikubali.
Amen.
Maana kwa Yesu sio tambalale namna hii. Unasema kwa Yesu tambalale. Yule jamaa hakuwa anaongea habari ya duniani, alikuwa anaongea habari ya mbinguni. Ukifika kule mbinguni tambalale ni kusifu na kuabudu, lakini huku duniani lazima umenywe menywe. Kumenywe lazima mateso upitie.
Amen.
Kama Yesu alipitia, wewe nani atakunyima usipitie?
Amen.
Ilibidi Yesu apite kwanza afu akutie moyo wewe. Alituambia kwenye kitabu cha Mathayo nafikiri. Anasema duniani mnayo dhiki, lakini jipe moyo, nimefanya nini? Nimeishinda. Muone? Kwa anatupa tujipe moyo, maana mshtaki wenu nimemshinda. Kwa hiyo inatupasa sisi tupite kwenye ndoo zake. Kama Yesu alipita hapa na nipasa mimi nipite hapo hapo na kazia hapo hapo. So Yesu alipita hapa, mimi nikitoka nje nenda kwa shetani. Hapa hapa alipopita Yesu nakamata nyuma yake mkia.
Amen.
Hapa hapa nalenga.
Amen.
Nataka kutoka, lazima nilenge kwa Yesu. Ukitaka kutoka, lazima ulenge kwa Yesu.
Amen.
Amen.
Ndio maana nasema tulisulubiwa na Yesu angali tuko hai, na nafsi zetu zikafichwa nini? Mbavuni mwa Kristo Yesu mwenyewe kwa kadiri la upendo wake. Ule ulikuwa ni upendo, yaani tumezikwa angali hai pamoja na Kristo. Hiyo ilikuwa ni upendo usio wa kawaida. Ndio maana anatuambia ajipendaye yeye binafsi huyo ni mkosaji. Unatakiwa kama hivyo unavyojipenda wewe binafsi na upende na wenzako hivyo, tena izidi. Upendo upo kwa watu wa nje zaidi kuliko wa kwako ndani. Ndio Yesu alichokifanya. Sio watu wakija hapa ndo ile. Nani anakuja? Nani? Esther. Chakula hamna. Wewe, Jiro. Ficha huko uvunguni. Karibu, karibu, karibu mtumishi wa Mungu. Umekuja chakula kimeisha lakini oh, jamani, ila kuna maji ya kunywa mtumishi. Yaani maji ya kunywa utampa vizuri umeficha uvunguni. Si ndio? Na kati unaletewa baraka, kula na huyo ubarikiwe.
Amina.
Sio anakuja. Jiro, Jiro. Ficha hiyo ndama huko ndani. Weka huko uvunguni kabisa huko. Huko mtumishi haingiagi. Oh, ficha nayo huko. Weka huko. Sasa unaweka nini? Huo ni uchoro pitiliza. Alafu na kanisani wakusifiwa, sasa wewe. Alafu huyo wewe ndo wakuabudisha. Yu mwema, yu mwema. Yaani kumbe unakaa na mnafiki anakumaliza.
Haifai baba.
Huyo ni mnafiki, huyo mtu mbaya sana. Kukuwekea sumu dakika sifuri.
Eh.
Ukiona mtu ni mchoyo, kaa naye mbali, atakuua huyo.
Sana.
Mama watu ngoja, mama mmoja alikuwa ni mchoyo wa kufa mtu. Sijui Mungu, yaani Mungu, sijui Mungu ameleta hili neno la nini.
Eh.
Niseme nisiseme?
Sema sema.
Huyo mama alikuwa ni mchoyo wa kufa mtu. Sawa? Mchungaji anajiminya anasema yule mama ni kwa sababu anaumwa na hana mtu wa kumtunza. Mchungaji akipata 200 anaenda anapeleka pale, mama usije kafa na njaa, mtu wa Mungu, nimepata hii 200, anampa. Mama akapika machapati kajaza, akapika manyama ameyajaza. Sasa mchungaji sio anasema nimepata hii 200, ngoja nimpelekee mtumishi wangu maana huwa anajibebaga sana, siwezi nikamwacha kwa sababu anaumwa. Mchungaji huyo huyo, mama unaendelea hivyo, ah, mchungaji, hali yangu leo mbaya mbaya sana. Mchungaji akampa ile 200 akasema, mbaya sana mamangu, mbaya sana mchungaji, hadi leo ndio imezidi kuliko siku zote. Mchungaji akasema mama nakuja, subiria papa. Jamani, pesa una shilingi ngapi? Una shilingi ngapi? Una shilingi. Kumbe mama anapika machapati huko, kaeka na kachemsha na nyama ameweka kwenye nini? Chungu, machapati yako pale. Sasa picha amekuja mara pili, amekuja mzee wa kanisa na mchungaji. Mama akachukua chungu chake sasa, yani supu ilikuwa jikoni na nyama, huyo anaosema ni mgonjwa anaumwa, kachukua supu yake ile vile kwenye chungu, kaeka hapo, ingine ikamwagikia huko na michuzi huko. Unaona uchoyo kwa mbaya. Tuache uchoyo, kuna siku ya kuharibikiwa na mavitu yako.
Amina.
Hey, machapati huko anafunikia hana hata maana tena. Watu wamekuja sasa, hey, si ndio imefichuka. Mchungaji anakula chakula kibaya, kumbe mwenzetu anakula chakula kizuri. Anakuja, jamani, mama mchungaji, nimepata 30,000. Mama, mbona michirizi ya nyama nyama zimetoka wapi huku? Kufungua macho, ay, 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 ay. Machapati yamejaa karibia 20 hapo juu. Wakasema, oh Yesu wangu. Mama, hivi ni wewe kweli?
Ah, mimi narudi na hela yangu.
Ah, hata hela sikupi wewe, ufai wewe. Ikarudishwa kwenye wallet.
Amina.
Uchoyo.
Naweka hapa hela yangu.
Karudisha mchoyo, asema mama, hela ni ya kwangu, maana saa haikufai tena.
Ah, jamani, simbi. Ah, simbi jamani.
Nitakupaje? Kumbe nakaa na mtu mchoyo kiasi muuaji.
Jamani.
Unanidanganya unaumwa, kumbe unataka kula vitu vizuri, tengeneze afya. Mtu anaumwa ananenepa, ananenepaje wewe?
Jamani.
Chapati hapo, chipsi huko, nini huko?
Na macho sasa ameuza. Ameuza.
Macho imeweza kwa sababu ile nanisi imemkaa.
Huyo mtumishi ndio amepeleka hospitali.
Uchoyo haunaga rafiki. Iko siku ikilipuka inakulipukia wewe mwenyewe na uchoyo wako.
Atapeleka hospitali.
Nani apeleke? Walimwacha hapo chumbani kwako, akaondoa, sema huyu zaidi ya mchawi.
Ni mchawi kweli.
Ni zaidi ya mchawi. Maana sasa watu wakija wanakuja wametoka mbali.
Ah.
Mchungaji anasema oh, yule mshirika wangu kweli anaumwa jamani, ni siku sijaenda anatafuta alichokipata akuletee. Kumbe unavimbisha tumbo, anasema anaumwa, kumbe ni mvivu wa kufanya kazi. Unataka kula kiulaini. Wenzako wamenyeke, wewe unajifanya hali mbaya, hali mbaya itakuwa nzuri kwa jina la Yesu. Kumbe mwenzetu anapiga vizuri tuko, vichipsi vinapita, mayai zinapita, maziwa yanapita, nyama zinapita, chapati zinapita. Kimtu kimelala lakini kinaendelea kunenepa. Sasa mgonjwa ananenepaga ushaonaga wapi?
Jamani, ah.
Mgonjwa ananenepaga kweli?
Anenepi.
Mgonjwa na ukaziwa chakula kula kula, unamlazimishia hata ale chakula hata kidogo, hata ikata moto hana mwili wa kuvalia nguo. Sasa mtu amefutuka huyo mpaka anakuja kumwagika. Uchoyo ni mbaya.
Mbaya sana.
Watu ni wachoyo, unaenda unafichia mpaka mtu anaokulelea, unamfichia chakula, unaficha.
Mbaya sana.
Wewe ficha huko asione huyu. Oh, chakula kime, unampa maji na kati machapati yako huko ndani.
Simbi hata hiyo, angeacha tu hiyo maji. Angeacha tu.
Uchoyo ni mbaya. Unajua shida, labda mchungaji alikuwa anambeba kibinadamu akufungua macho ya ndani. Mungu akasema kwa kuwa huyu haoni ni kipofu, wacha aone tendo la aibu naenda kumfanyia mshirika wake anayemkubali. Kuna wapendwa wengi tunasemaga huyu ndio issue. Unamweka kifuani, mgongoni. Mtoto unampenda unamweka wapi? Mgongoni au kifuani? Kifuani. Unasema huyu ndio mtoto nampenda, unamweka. Kumbe unamweka ndio sumu yako.
Sana.
Yesu alimbeba Yuda Iskarioti, mwisho wa siku ndio huyo alimtapika.
Sana baba, kweli.
Muone Yuda naye alikuwa na tabia ya vitu vizuri. We leta huku, mimi ndo mtunza hazina kanisa. We leta leta. Sasa Yesu, hii madinari hii unaonaje tukiuza tukapata hela? Hii itatusaidia kwa ajili ya huduma. Yesu akamwambia we acha. Acha. Viache vitumiwe huko. Maana Yesu aliangalia ndani mwake, sio hicho alichokuwa anakifikiria. Yeye anafikiria hela ili apate yake.
Pokoni.
Ndio maana yake Yesu akamkemea, akaambia wewe, hiyo sio hiyo, acha ujanjalo yako, acha acha acha, sio hapa, kaigize kwingine.
Eh. Eh. Mm.
Muone kuna watu wako hivyo.
Kwa kweli.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima tupambane hao watu wa namna hiyo. Roho ya uchoyo ni mtu mbaya sana.
Amen. Baya sana.
Kukua ni kazi rahisi, maana yeye akona nawili sasa hivi.
Sana.
Unaweza kutata anavokapa na mama hapa, wengine hawapendagi.
Ah, kweli.
Yaani mwingine anakuambia ya.
Hapo iko kabisa. Iko kweli sana.
Uwe. Sasa mama anafanya yani hey, nini?
Mm.
Mama akapata neema na mama utakula mema ya nchi kwa jina la Yesu.
Ameanza ile kukaa kote.
Eh?
Mm.
Wacha waseme, watasema lakini mama Mungu amekuteua wewe na baraka zako zinakuja kwa jina la Yesu.
Amen. Amen baba. Amen.
Utaziona.
Eh.
Utaziona.
Amen.
Na waliokusema watakuja kukwambia ise ulifanya hivi, yani uko sahihi.
Amen.
Maana damu mtu mbaya ndo kama yule washuhudia huyo mama.
Eh.
Yaani anakula vitu vizuri anavificha huko juu ya kabati, juu ya nani huko, sijui juu ya nini huko, sijui chini ya uvungu huko. Mwisho wa siku vilikuja vikamlipukia mwenyewe.
Ni siku ya saba. Siku ya saba hiyo.
Siku ya saba vitu vimeharibika.
Sana. Mungu amefichua.
Anaonea aibu. Kwa anaweza kutoka sasa.
Yaani Mungu amefichua kwa hiyo mtumishi.
Utaenda wapi?
Utaenda wapi?
Ndio watu hivyo. Sio kwa mama sijui naokuambia. Najua. Najua mambo hiyo anayosema. Nikianza kuambia utashtua za mtumishi umejua wapi?
Ah.
Mimi nakwambiaga Mungu kama ishivyo Mungu, mimi Mungu amenipa neema nyingine na mshuhudia. Huwa namfurahiaga Mungu.
Mm.
Hata niwepo hapa, nisiwepo hapa, mimi nikiwa kule naletewa picha. Unajua lilotokea? Liko hili. Sasa vitu vingine unavipotezega, unasema Mungu kwa kuwa umenionyesha nashukuru. Naambia Mungu fanya na uliweza wewe. Mimi nikilifanya itaonekana baya, bali ukilifanya wewe italeta heshima.
Amen.
Vitu vingine navipotezaga, sio kwamba sijui, najua napotezeaga.
Amen. Amen.
Maana nimejifunza maneno ni mabaya.
Sana.
Maneno yanatengeneza sumu. Maneno yana nguvu. Nikikumbuka ile somo la Jumapili mimi limenijenga kisaikolojia na kimwili.
Amen.
Maneno yana nguvu ya kumbadilisha mtu, kumfanya mtu mbaya.
Eh.
Samsoni alifanyika kuwa mbaya kwa sababu ya Delila. Delila akamwingiza hatiani. Kamba sasa mume wangu unasema unajipenda na moyo wako huko na mimi unanidanganya, unajipendaje? Hayo maneno umeniambia zaidi ya mara mbili, umenidanganya. Hayana ukweli. Moyo wa Samson ukaingia nini? Hofu. Ukanasikia ni huzuni akata kufa. Akasema acha tu nipasuke nimwambie ukweli. Mke wangu toka nimezaliwa sijaipitishwa wembe hapa. Hapa. Yaani ukinyinoa nikawa kama vile staili ya kiduku kidogo tu. Kwisha, sina nguvu tena mimi. Meti yenyewe kabisa.
Mm.
Kweli mume wangu utanidanganya tena? Kaambia ni mke wangu hiyo hapo. Kikata tu nywele basi, sina kitu tena. Maana mimi ni mnadhiri wa Mungu.
Amen.
Toka tumboni kwa mama yangu Mungu alinitakasa, akajifanya kuwa mnadhiri wake, akanyekea na mafuta.
Amen. Amen.
Kamba utakuwa jeshi langu. Delila huyo. Chirrrr, chirrrr. Kamnyoa panki, sijui ndio kiduku cha wanahitaji staili gani ya siku hizi eti? Wewe ndio unajua ndio wa kisasa. Inatoka staili gani za siku hizi? Ni kiduku eh? Maana sisi zetu kwa tunataka panki, kuna boxi, kuna panki. Siku hizi nasikia ni kiduku, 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 sijui. Kanyolewa mwanaume kiduku pa. Amelala. Mwanamke wake alipomzunguka anamwambia mzee, amka jamaa amekuja hawa. Sasa vipi? Delila, umefanya nini tena? Mbona nywele zangu umekata mke wangu? Lakini kwa nini unaifanyia mimi niuawe? Unataka watu waniue leo. Hivi Mungu wangu utamwambia nini we Delila? Wakakabeba kama katoto kadogo. Maana nguvu yake Mungu alielekeza kwenye nywele. Ndio maana mama yake alivyokuwa, Samson alivyokuwa tumboni, mama yake aliambiwa asinywe kilevi cha aina yoyote wala pombe aina yoyote, wala asimkate nywele, maana hichi chombo chilikuwa tumboni mwako ni kinadhiri changu, nimekitakasa.
Amen.
Mbona mama alipewa masharti. Anashangaa jamaa hana nywele, ameanguka, kikachukuliwa kama katoka changa. Ndio huyu wanakachezea hivi, ndio huyu alikuwa anaua baba zetu, ndio aka wamekabeba kama katoto kadogo. Samson ameteseka, na hii yote kwa sababu ya upendo. Laiti kama singe yule mchumba wake wa kwanza singeachana naye kwa ubaya pale. Maana.